Ya mbunge ya kwanza ni kusema, kuwakilisha wananchi kwenye lile jumba. Niulize swali, kazi ya uwakilishi mnaiona bungeni, hamuioni? Mnasikia majina ya kata zenu yakitajwa bungeni? Sasa kazi hiyo ya awali ya kwenda kuwasemea bungeni ninaifanya, na ukiingia kwenye website mpaka sasa hivi nilikuwa nachuana na Halima Mdee, sasa hivi nimempita. Mbunge ambaye ameongea mara nyingi kule bungeni anaitwa Saashisha Elinikyo. Yale mlionituma yote napeleka kule. Nikishasema naenda kufuatilia mguu kwa mguu. Nikitoka huko nakuja kwa mkurugenzi, hata kama sipo, na vijana wanapita kwenye miradi kuangalia, je, fedha zile zilizokuja zinafanya kazi? Na ndugu zangu, nataka nisimame hapa kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mpaka ninaona ninapendelewa kwa namna ambavyo kila ninachoomba analeta. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi anazotuletea ndani ya jimbo letu la Hai. Ninyi mnafahamu tulikotoka. Mnafahamu tulikotoka, namna ambavyo wilaya yetu miradi ilisimama muda mrefu. Tukabaki watu wa maneno maneno. Tukaja hapa watu wanachukua kura wanapotea. Utawaona tena siku ya hapa. Niwaulize, tangu nimekuwa mbunge mnajua nini? Tumefanya mikutano mingapi hapa? Hapa tu tuliposimama hapa. Usiponiona bungeni utakuta niko wapi? Site. Hiyo ndo kazi ya uwakilishi. Na hiyo ndo kazi mlionituma. Sasa nianze kuwapa taarifa ya kazi mlionituma. Barabara. Maana hii najua kabisa. Haya. Sasa hivi tunavyozungumza tuna barabara mpya hazikuwepo, vipande 11 vinajengwa vya lami. Wale mnaopita pale Boma Ng'ombe, ukienda usiku unaweza ukadhani huko Arusha. Usiku akina mama Boma Ng'ombe mko hapa, sitaa zinawaka barabarani. Kwa hiyo kwa upande wa barabara pale Boma Ng'ombe tumeachana. Ngoja nakuja. Nakuja. Lakini tunazo barabara kubwa za kimkakati. Moja inaitwa Makoa Ferejini, kilomita 18. Sasa hii barabara hapa nazungumza kila mara, kama kuna barabara ambayo ina upotoshwaji mkubwa ni hii. Na ina upotoshaji kwa sababu waliita barabara ya ng'ombe. Sasa Saashisha na Mama Samia na diwani tumepambana, tunaibadilisha hiyo barabara ya watu. Yaani maneno hayaishi. Wengine wanasema hiyo mipango ilikuwa ya zamani. Kumbe ile ya ng'ombe. Sasa niwaambie, barabara hiyo mkandarasi yuko site jamani, kilomita 7. Changamoto ni lile bonde pale. Lile bonde pale limechukua gharama kubwa na muda mrefu kulikata. Na sasa tukakubaliana, hebu anzisheni mfike pale kwenye bonde, mruke, mwanze upande huu, kazi iendelee. Ndicho wanachokifanya sasa hivi. Mitaro imeanza Makoa, inakaribia kwa mzee Mengi pale. Wakishamaliza hiyo, wanaweka lami na taa juu. Sasa najua hili mtaanza maneno, mbona barabara ile ya zamani haikuwekwa taa? Ile barabara ni ya TANROADS na ilijengwa kabla mimi sijazaliwa. Kwa hiyo hii mkiona taa zimeanzia hapo mtulie, na kule nitaenda kutafuta zitawekwa. Awamu ya pili kilomita nyingine 7 ilitangazwa awamu ya kwanza, Wakandarasi wakafanya makosa, wamerudia tena kuitangaza. Tumekubaliana ili twende kwa kasi, badala ya kwenda kuanzia kule shule ya Lyamungo ambapo utatembea kilomita karibu 2 hakuna wananchi. Tuanzie hapo mbele ili hii senta yote ipate lami mpaka kwenye daraja, lami na taa. Sasa hivi nyinyi nadhani kweli mimi mbunge ambaye nitarudi kwenu kuja kuwaomba kura, maana Mungu ameshanipa kibali cha kuendelea, kweli nitathubutu kuwadanganya kweli kabisa? Lami inajengwa, kuweni na utulivu. Nalo waomba, lami haiwezi kujengwa siku moja jamani, haiwezekani. Na lami haiwezi kuanzia katikati iseme basi hapa senta iruke, hapana. Hii tumeweza kufanya hivyo kwa sababu ni wakandarasi wawili tofauti, wa kilomita 7 na huyu mwingine wa kilomita 7 nyingine. Elimu, upande wa elimu kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Rais, kazi kubwa imefanyika pale Machamegezi. Awamu ya kwanza zilienda milioni 800, hapa Lyamungo milioni 700, hatujatulia milioni 300, na hapa Lyamungo milioni mia ngapi? Awamu ya mwisho hii
Madarasa matano pamoja na matundu ya vyoo zaidi ya milioni 250.
Milioni 250 zimeingia, mkandarasi yuko site. Simeona shule yetu ya Lyamungo jamani, kule Machamegezi mnaona, hapa Harambee mmeona, Maili 6 mmeona shule mpya. Haya, kule Saashisha Secondary School mmeona mpya. Mkalama shule ya msingi mpya haikuwepo. Hivi nyinyi watu mtakuja kuniambiaje hivi? Bado mnataka nirudi tu kuja kuwaambia? Kuna muungano iko pale. Lakini hapa tumeona, mmeona tena, mmeona diwani hapa amesema, ninyi wenyewe mmeimba kwenye mashairi yenu, sihitaji kurudia. Kazi inaonekana. Ninajua hapa bwana wakaniambia shule ya msingi ya Narumu chakavu sana. Wale jamaa ngoja tulia basi. Wakaenda kupiga picha, wakatuma, nikamwambia safi, hongereni. Bana, si mnanisaidia kuonyesha. Baada ya kupiga picha mimi nikaja kufanyaje? Kujenga. Choo kimejengwa na shule. Si nimeona pale jamani. Na pale Lambo Estate. Tena jamaa alisomaga pale. Wakaenda wakapiga picha. Na yenyewe akasema Saashisha choo chakavu. Mtu amegonga hapa miaka 15, shule kasoma yeye, hata kufanya matengenezo ya kufanya kazi anayejua kupiga picha. Nikamwambia no sweat. Nikaenda nikatafuta hela, nikaleta na za kwangu, tukajenga choo. Choo kimekamilika. Kwa kama kuna vingine vibovu, nyie pigeni picha. Kazi yenu tugawane majukumu. Nyie pigeni picha, mimi kutafuta hela kuleta maendeleo. Na wala sina shida. Kwa sababu hao si wasaidizi wangu. Hiyo unapata wasaidizi mpaka wanaenda kupiga na picha, wewe unawachukia. Wacha wapige picha, nunueni kamera mpya. Kama kuna mahali niambieni. Ila kosa lao tukisharekebisha hawasemi. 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 Haidei hawasemi. Hapo Haidei tumemwaga mzigo wa kutosha. Mwenyekiti ambaye ni diwani ile kata, bilioni ngapi zimeingia pale mzee?
Bilioni 1.2.
Bilioni 1.2. Hivi mnanielewa nyinyi? Kule Rundugai tunajenga chuo kipya bilioni 37. Majengo yanaota kule. Sio kama wanaona hawa watu. Alafu eti atapata ujasiri kuja kuomba kura hapo. Kabisa. Ili uje usimamie ziharibike tena. Aje Saashisha saisha tena. Tukishasafisha, tunasafisha na kunyoosha. Na niwaombe ninyi wakina mama, ninyi ni waathirika wakubwa wa matatizo yaliyopo kwenye jamii. Mimi sio wa kuhadisiwa vitu, naenda mwenyewe site. Ndio maana mlichagua mbunge kijana. Sasa kuna wastaafu wanajirejesha hapa. Nataka kuja kuchukua bima ya afya kwetu? Hamna. Kwa kilomita 6 nilikanyaga na diwani tukaenda huko.
Mifereji yetu skimu milioni 300 tumepewa wiki iliyopita. Kwa hiyo niseme waheshimiwa madiwani, nisaidieni kufuatilia hivi vitu. Mimi sinaleta hela na nyewe muingie pale kwako kuna Mwera. Tayari pesa imeshakuja. Bwana mganga na skimu nyingine. Wilaya Hai tuna skimu kubwa 7 na zote kama sio kujengwa kule Longoi A, Longoi B, kandarasi iko site anajenga. Na hizi nyingine tumepewa fedha za feasibility study pamoja na lile bwao kubwa la Bolotu. Kwa hiyo mifereji iko mikubwa 27, yote napambana nayo. Na yote mmesikia nimeitaja bungeni. Nahangaika. Lengo ni nini? Tuwe na kilimo ambacho hakitegemei mvua. Sasa hapa ndugu zanguni niwaombe. Niwaombe sana vijana wenzangu mnaonisikiliza. Nahangaika kujenga barabara, nahangaika kujenga masoko, nahangaika kupambana na madalali. Si mnisikia niliopambana nao? Nahangaika kuhakikisha mbegu zinapatikana. Na hapa nimeletewa muhindi nikaambiwa tunatakiwa mbolea zije kwa wakati. Na yenyewe nitaondoka nalo. Na hili hindi hapa nimepiga picha namtumia Bashe, waziri wa kilimo. Nimwambie nimepewa hindi hili unachelewesha mbolea. Sasa kazi ya kulima si ya kwenu. Mlime basi. Mimi najisikia vibaya sana nikipita kwenye shamba nikakuta hakuna kahawa. Wakati kahawa bei imeshaanza kuwa nzuri. Nimepambana nikapata miche nikagawa madiwani, nenda sambaza kwa watu. Bei imeanza kuimarika. Bei ya vanila imedondoka. Lakini jambo kubwa, vanila ilikuwa haijaingizwa kwenye mazao ya Wizara ya Afya ya Kilimo. Baada ya kusema bungeni wakaanzia mchakato, limekuwa registered. Kwa serikali sasa, kama mlivyonisikia nikisema kwamba izuie zile bidhaa za vanila zinazoletwa mchini ili tutumie material ya ndani, bei ipande. Lakini endeleeni kupanda. Panda vanila, panda parachichi pale unapoweza. Vijana wenzangu, jishughulisheni, fanyeni kazi. Tuna utamaduni mtu akipewa kazi, wako vijana nawapeleka kwa wadau mbalimbali, anafanya kazi siku mbili, akilipwa harudi tena. Mimi niwaombe, sisi watu wa Hai tuna utamaduni mzuri wa kufanya kazi. Mtu akipewa kazi ndogo, vijana wenzangu, atachimba shimo hili, anataja 30,000, yani reasonable price, yani bei ambayo kwa Kimasai hiyo lugha aliyosema ni bei si halisi. Tukubali tupate kidogo na tupate tena kesho. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wanahai kuomba tufanye kazi, ili mimi hizi jitihada ninazofanya zishuke kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja.